Mathayo, Matthew chapter 28 mstari wa 19 na wa 18.
Yes. Basi enendeni
Basi enendeni
mkawafanye mataifa yote
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
kuwa wanafunzi.
Rudia tena hiyo part hiyo hiyo.
Basi enendeni
Naomba mnifuatishe watu wa Mungu, sema basi enendeni
mkawafanye mataifa yote
mkawafanye mataifa yote.
kuwa wanafunzi
Sema kuwafanya mataifa yote. Haleluya. Hebu tuanze na Afrika. Tuanze na Afrika. Sisi ni Waafrika, si ndio? Tuko ndani ya Afrika. Afrika ina mataifa mangapi? Eh? Niliwahi sema hapa. How many nations do we have within Africa? Afrika ina mataifa mangapi? Oh. Eh? Mama Faridi, Afrika ina mataifa mangapi? Tanzania si ni taifa eh? Kenya si ni taifa eh? Uganda si ni taifa eh? Zambia si ni taifa eh? Hivi vyote viko ndani ya Afrika. Kuna Afrika Kati, kuna Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi, Afrika Central Africa, si wapi wapi. Sawa? Kuna South Africa. Jumla bara la Afrika lina mataifa kama nina kumbukumbu sawa ni 54. 54. Sawa? Na Biblia inasema enendeni mkawafanye mataifa yote. Sema yote. Sema tena yote. Anasema mkawafanye kuwa wanafunzi. Listen carefully. Nataka uelewe ili utoke mahali ulipo leo. Mwafanye kuwa nini? Wanafunzi. Anayesema maneno haya ni Yesu. Hakusema mwafanye kuwa washirika, mwafanye kuwa waumini, mwafanye kuwa walokole. Hakuna mahali Yesu aliwahi agiza hicho kitu. Naongea na mtu ananielewa. Akasema go into all nations and make those people to be a student, disciples. Nasikia Edward anamwagiza nani Yesu? Anaagiza mitume ambao ni akina Petro, sio wa leo, akina Petro. Are we together? Sijui kama wote wanaelewa. Hebu nisaidie kusoma, msikilize vizuri, itakusaidia. Waliotumwa kwa mataifa yote ni apostles. Alafu alipowatuma akaambia muwafanye kuwa wanafunzi. Nenda mstari wa 20 pale mwishoni, brother, msoma Biblia. Anasema mkiwafanya, mfanyeje hao watu to make them to be student?
na kuwafundisha
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na kuwafundisha, not to pray for but to teach them.
kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Somebody say amen.
Amen.
Nenda kwao muwafundishe hao mataifa, muwafundishe. Wana dini zao, lakini kule kwenye dini zao wafundisheni. Mtu mmoja sema amen. Utakapoenda kao, wengine ni makuhani, wafundishe. Wengine ni manabii, wafundishe. Wafundishe nini? Anasema utakachowafundisha uambie washike yapi? Yale niliyo waamuru ninyi. Tafsiri yake, walionayo, waliofundishwa si sahihi, hayafai, ya kupotosha. Hey. Hello? Okay. Utanielewa. Kabla Yesu Hajaja duniani, kulikuwa hakuna mafundisho, kulikuwa hakuna maombi, kulikuwa hakuna walokole, hakukuwepo kufunga. Kama Yesu anasema nendeni mkawafundishe, anamaanisha nini? Mafundisho yaliyokuweko kabla ya yeye Yesu kuja hayakuwa mafundisho ya watu hawa kumjua Mungu au kuijua ibada au kujua kuabudu. In a good language, waliabudu kimakosa. In another language, waliomba kimakosa. Hello, naongea na mtu ananielewa? Niendelee kidogo. Kwa hiyo kuomba, kuimba, kuabudu si kitambulisho cha kwamba unajua unachoomba. Ndio maana Biblia inasema mtu wa kwenu asijivune kwa jambo lolote. Analo jambo la kujivuna, ajivune kwa sababu anamjua Mungu. Somebody say amen. Niliwapa shule kidogo mwanzo kujua kila mtu amewekwa kufanya hivi, kufanya vile kwa makusudi. Nini nilikuwa nataka ujue? When you stay with Apostle Luka, lazima ujue Apostle Luka ni nani, ametumwa nini, kufanya nini duniani. The main mission of him is what? My mission, mimi nilichopewa, nilichoitiwa, nilichotumwa ni mseme Yesu, nimwelezee Yesu, niwafundishe watu Yesu, ili wawe na ibada ya Yesu, wawe na wokovu wa Yesu, waende vile Yesu anataka. Ninaweza nisipatie kukufundisha dini nzuri ni ipi, lakini nitapatia kukufundisha umjue Yesu. Sukuma mtu ambaye sikiliza vizuri. Wangapi wako tayari wananielewa? That is, ninaweza nisivae kama mchungaji ulivyotarajia avae. That is, I'm not sent to wear very good for you. I'm anointed to help you to know the true God who you have to worship. Huo ndio wito nilionao. Nisaidie kusukuma mtu mbibu, sikilize hii shule. Okay, ili uelewe anachosema nisikilize. Nenda muwafanye mataifa, kwa sababu mataifa walikuwa wanaangamia, wanaangamizwa, wanaonewa na nani? Na muoneaji. Muoneaji anaitwa nani? Muoneaji, mleta mateso, mharibifu anaitwa Shetani. Shetani anaoneaje watu? Hapigi mitama, hawapigi risasi. Biblia inasema anaitwa the father of the lioness, baba wa uongo. Amewaonea kwa kuambia uongo, amewaonea kwa kuwafundisha uongo, amewaonea kwa kupandikiza uongo. Somebody say amen. Bwana anapomwinua Apostle Luka anaachilia kitu kinaitwa the truth of Jesus. Ninakuja na ukweli wa Yesu kwa ajili ya kuvunja ule uongo ambao adui alipanda ndani yako. And I anointed, nimepakwa hayo mafuta kama Yeremia kwa ajili ya kubomoa yaliyopandwa na wazee wa miaka mingi. Mimi niko kwenye mission. Mtu mmoja angesema mimi angenielewa. Hebu sema fire, fire. Biblia inasema Bwana akaenda kwa Yeremia akamgusa kinywa, akamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Akamwambia nimekuweka leo kwa ajili ya kubomoa, kuharibu, kuangamiza na kufanyaje? Na kupanda. Bomoa, kuna vitu vimepandwa. Vuruga, kuna vitu viko hapo. Anavurugaje? Habebi nyundo, alipewa kitu cha kusema kama Yohana alivyopewa kitu cha kusema. Unajua Yohana alipokuja kusema kuna wasemaji walikuweko. Inawezekana unaponisikiliza kuna watu walitangulia kusema ndani ya ufahamu wako na wakapanda vitu vibaya. Nimetumwa ili nivunje vilivyopandwa, ili nipande jambo jipya lililo la kimbingu. Hebu pigia Yesu kelele kama unaelewa. Mtu mmoja angesema amina.
Nimepewa nyundo ya kuvunja. Unasema nabii, unavunja vitu gani? Sikiliza, Yesu akasema nenda ukawafanya wanafunzi. Kama alisema mkawafanya wanafunzi, wanaowafanya watu kuwa washirika wao wako wrong. Hakuna agizo la Biblia. Wanawafanya watu kuwa walokole wako wrong. Hakuna agizo la Biblia. Agizo la Biblia nasema muwafanye kuwa wanafunzi. Mtumie muda mwingi kufanyaje? Sio kuwaombea. Tumia muda mwingi kuwafundisha wayajue yasiyojulikana. Na Yesu akasema mtaijua kweli, itawaweka huru. Kinachoweza kumweka mtu huru sio maombi, bali ni kweli. Pokea kweli ya Yesu katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kweli ya Yesu kwa damu ya Yesu, sema amen. Patia tano aliyekana, mwambie funguka akili yako. Na lazima uijue kanuni ya Mungu toka zamani. Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Now listen. Nenda kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Soma pale. Alafu anza uangalie watu wengi wapi wanapotea, brother. Hey, Yesu atusaidie. Haraka haraka brother, kama unaweza.
Hosea 4:6.
Hosea 4:6, mwambie jirani yako sikiliza, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Repeat brother.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
My people wanaangamizwa kwa kukosa. Imesema wanakosa maombi. Maombi wanayo, si ndio?
Yeah.
Imesema hawaendi kanisani. Kanisani wanaenda, si ndio? Imesema hawaimbi, wanaimba, si ndio?
Yeah.
Lakini they are lacking what? A wisdom of God. Maarifa ya Mungu inakujaje? Je, kwa kufunga? Kwa kuwa rafiki na mchungaji? Kwa kuvaa nguo fulani? Kwa kuimba vizuri? Nenda kitabu cha Mithali 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Rudia.
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kumbe maarifa chanzo chake ni nini mama? Ni kufundishwa. Lakini tahadhari inayotakiwa kuweka ni ipi? Sio kila afundishaye aliwekwa kufundisha. Lazima uwe makini ni nani aliyekufundisha na amekufundisha nini. Anachokisema kinazaa maarifa ndani yako. Unaweza kuwa na maarifa feki kwa sababu ya kuwa na mwalimu feki. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Sukuma mtu mwambie sikiliza, mtakusaidia hapa.
Sikiliza vizuri.
Wangapi wananielewa? Inua mkono juu. Haya. Kwa hiyo issue sio wachawi. Issue sio uganga. Maana yake kama ukaelewa ninachokufundisha, ni rahisi sana leo ukawasambaratisha wachawi wako. Issue sio prayer. Listen to me. Kumbe issue sio maombi. Unanielewa mama? Issue ni kufanikiwa kujua. Sio kama unaelewa watu. Hallelujah.
Amina.
Issue sio kushandalize. Kushandalize ni sehemu in the part of knowing something. Baada ya kujua ndo tunashandalize. Ni mwiko, ni marufuku, ni aibu kushandalize bila kujua kitu.
Amina.
Ni sawasawa na kuiwasha mashine inayotakiwa kukoboa mahindi halafu hujaweka mahindi, itaunguruma lakini hakuna matokeo.
Ndio.
Mtu mmoja angesema mimi ungenielewa.
Amina.
Hebu sukuma niweka na mwambie sikiliza, msio tutakusaidia.
Sikiliza vizuri utakusaidia.
Halo? Kwa sababu inatumia umeme, kwa hiyo ukiwasha itaunguruma, lakini hautapata outcome, hautapata product yake, kwa sababu ili itoe product, manake you have to import something so that to expect it to get an output.
Amina.
Without that nothing you can get. Kutakuwa na mungurumo like this. Shetani amevuruga kwa watoto wengi wa Mungu, wanazo kelele za kanisani, wanayo mazungumzo ya kanisani, but they don't know, hawana uhakika wala hawajui kwa habari ya huyo wanayempigia kelele humo kanisani. Hebu sema amen.
Amina.
Kuna kitu nataka nikufungue leo katika jina la Yesu aliye hai.
Kuna kitu nataka ukielewe leo katika jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Sukuma mtu mwambie sikiliza vizuri, mambo hatakusaidia.
Sikiliza vizuri.
Haleluya. Kama watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sikiliza, haijawahi tokea vita kubwa duniani na hakunaga vita mbaya kama vita ya kutokujua. Alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Hebu sema alikuwa mwelevu.
Alikuwa mwelevu.
Sijasikia kelele. Sema alikuwa mwelevu.
Alikuwa
Shout again, sema alikuwa mwelevu. Neno mwelevu maana yake alikuwa ana akili. Kwa hiyo alikuwa na akili kuliko wanyama wote. Akaingia Edeni, akaingia mahali walokole wapo, akaingia mahali watu wanaomba, akaingia mahali watu wanasumia. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia mahali wamevaa vizuri walokole, lakini walikosa kitu kinaitwa nini? Akili kwa habari ya Mungu wao. And the Bible says nyoka akamwambia mwanamke. Kwa lugha nyingine, nyoka akazungumza na mwanamke. Nyoka wa aina gani? Nyoka ambaye ana akili. Kwa hiyo akasema na mwanamke kwa kutumia nini? Akili. Naongea na mtu ananielewa. Sukuma mtu ambaye msikiliza vizuri utakusaidia. Niendelee kidogo. Niendelee kidogo. Kosa la mwanamke alijaa kujua, alimsikiliza nyoka pasipo kutumia nini? Akili. Alichokuwa amezidiwa mwanamke, alichokuwa amezidiwa yule mwanamke ni nini? Ni akili, sio maombi. Maombi alikuwa nayo, sio mahali anapoabudu, mahali palikuwa salama, palikuwa ni Edeni. But the problem it was on cleverness she was. Hello? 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 Naeleweka? Akamwambia mwanamke kwa kutumia nini? Akili. Akabadili. Okay. Watu wengi wanasema Yesu amekuja duniani, amekuja duniani, mwana wa Mungu amekuja. Yesu wanaimba na kuimba. Did you know Jesus came in the world to do what? Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20.
Nasi twajua
Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili,
Amekwisha kuja, tusema amekwisha kuja. Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye Kwa hiyo mission ya Yesu ilikuwa ni kuleta nini?
ametupa akili kwamba tumjue aliye wa kweli.
Akili.
Hili.
Walikuwa wana maombi lakini hawana nini? Akili. Walikuwa wanafunga lakini hawana nini? Akili. Hello?
Amina.
Hello?
Amina.
Hivi niendelee? Kama nielewe, inua mkono, sema Yesu saidia akili yangu.
Yesu saidia.
Piga kelele, sema Yesu saidia akili yangu.
Yesu saidia akili.
Akatupa akili ya kufanyaje brother? Now listen to me. Kuna mtu anaweza kufikiri ana akili kwa sababu anajua biology. Kuna mtu anaweza akajua ana akili kwa sababu anajua physics. Ni akili ipi inayozungumza? Now listen to me. Akili aliyoitumia nyoka kumwambia mwanamke haikuwa akili ya physics, haikuwa akili ya biology, haikuwa akili ya mathematics. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haikuwa akili. Hey, hey, hey. Nasema haikuwa akili ya geography, haikuwa akili ya history. Ili uelewe ni akili gani Edwin, Biblia inasema walikuwa wanadiskasi kwa habari ya kitu kinaitwa matumizi ya mti. Kwa hiyo nyoka alikuwa na akili juu ya miti iliyoko pale. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Maana alikuwa anaelewa nini maana ya miti kwenye ulimwengu wa roho. Akamwambia, sikiliza mama, Mungu anajua siku kila utakuwa kama yeye. Cheki akili aliyokuwa nayo. Oh my God. Si kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amina.
Somebody say amen.
Amina.
Akamwambia mbele yako hiyo miti uliyoambiwa usiguse. Sikiliza mama, nataka nikwambie. Biblia inapozungumza mwanamke Edwin, inamaanisha kanisa. Na kanisa ni nini? Kanisa sio jengo, kanisa sio ghorofa, kanisa ni mahali Mungu anakaa. Mungu anakaa wapi? Anasema hamjui ya kwamba ninyi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu, au hamjui ya kwamba ninyi ni majengo ya Roho Mtakatifu? Tafsiri yake nini? Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo ndani yako, kwenye moyo wako, huko ndiko kuna kanisa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
The true church is where God can stay. And where is God staying? God is staying in the heart of somebody.
Yesu.
Sema amen. Na ndio maana siku zote sema sawa.
Amina. Sawa.
Piga kelele, sema sawa. Na ndio maana siku zote shetani hajawahi hangaika sana na ulivyo na unavyovaa na unavyokula, na anahangaika sana sana shetani na moyo wa kwako.
Sawa.
Na anazuia kitu gani kwenye moyo wako? Anazuia usifanikiwe kujua.
Ndio.
Hiyo ndiyo mission yake kubwa. Kwa sababu ukifanikiwa kujua umetoboa. Ukifanikiwa kujua umepokonyoka. Watu wengi wamedanganyika. Prayer, hebu sema prayer. Piga kelele, sema prayer. Yaani maombi sio maneno tunayosema. Maombi ni kiwango cha kufikiri. Ndio maana kabla hujasema ulishasema moyoni. Na Biblia inasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake anaweza asiseme, lakini kuna namna anasema kwenye nafsi yake. Shetani wanahangaika ndani ya huko ndani huko. Na Mungu alipoenda akasema mimi ni Mungu. I don't look how people can live. I'm just looking of the heart of somebody else. Ninaangalia moyo wa mtu, siangalii muonekano, siangalii appearance. Hello?
Amina.
Kuna mtu ananielewa ninachokifundisha?
Amina.
Nisaidie kusukuma ile karibu, mwambie sikiliza hii shule itakusaidia.
Sikiliza hii
Shetani amefanya watu wengi wanahangaika sana ili wawe watumishi. Wanahangaika sana wawe kitu fulani. Lakini amefunga wasihangaike sana kutafuta kujua. Angalia, Ayubu anasema kitu kimoja, mjue sana Mungu ili uwe na amani kwenye maisha yako. So having money you can get a peace. We are not receiving a peace. Hatupataji amani kwenye maisha yetu kwa sababu tuna pesa. And we have a people today, they think like having a money is the blessing. Listen, kuwa na pesa sio kubarikiwa. Ndio maana kuna watu wanaua ndugu zao na wana pesa. Haina maana kwamba wamebarikiwa. Naongea na mtu ananielewa? Naongea na mtu ananielewa?
Amina.
Hello? Okay. Sikiliza hicho kitu. Sikiliza vizuri. Shetani aliondoa akili, akawaachia maombi, akawaachia dini. Yesu alipokuja, alikuja kuleta akili. Unanielewa? Alikuja kuleta nini? Akili, not prayer. Not in he came to bring akili. Subiri, nenda kitabu cha Isaya 43 mstari wa 9 na wa 10. Isaya 43 mstari wa 9 na wa 10. Sikiliza kitu cha ajabu.
43.
43 mstari wa 9 na wa 10 anasema hivi: na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike, nani miongoni mwao awezaye kuhubiri
Na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri na kuhubiri neno hili
na kuhubiri neno hili na atuonyeshe mambo ya zamani ya pale Edeni, na anapoeleza awe na ushahidi.
na kutuonyesha mambo ya zamani? Na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki,
Wakiweza kueleza hilo, watahesabiwa kuwa wana haki, hawana hatia.
au na wasikie
Au kama hawana uwezo wa kueleza na wanajitahidi kueleza, manake wana hatia, maana wanaeleza wasichokijua. Na usalama wao ni nini? Wakubali na wanyamaze na wasikilize upya. Kwa nani wasikilize? Soma.
wakaseme, ni kweli, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua,
Wakaseme ni kweli, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua. Sema vizuri neno hilo. Na nani?
na mtumishi niliyemchagua.
Na nani Edwin? Mtumishi niliye. Sasa kuna mtumishi aliyechaguliwa na Mungu na kuna mtumishi aliyechaguliwa na kanisa fulani. Kuna mtumishi mwenye vigezo vya kiungu na kuna mtumishi mwenye vigezo viko kwenye karatasi kinaitwa cheti cha Biblia. What I'm talking here, nataka mtumishi aliyechaguliwa na Mungu. Ngoja nikupe mfano mitatu ya watumishi wa Mungu waliochaguliwa kwenye Biblia. Sema amen. Uko tayari nikupe mfano? Mfano wa kwanza, mtumishi aliyechaguliwa anaitwa Musa au Moses. Musa alichaguliwa na Mungu. Sasa angalia background yake. Wengi hawakumwamini Musa kwa sababu ya background yake. Yaani wangeangalia CV. Sababu mwanadamu ili amkubali mwanadamu anataka angalia CV. Muulize mwenzio, CV yako ikoje?
Siku yako ikoje?
Oh my God. Musa alikuwa hana CV. Ndio maana hata Waebrania baadhi yao walimkataa.
Wakasema, nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi kati yetu? Musa hakuangalia hilo. Mtu mmoja aseme amen. Siku moja wakati Musa amekata tamaa anaondoka, Biblia inasema alipokuwa kule mlimani anachunga kondoo, Mungu akashuka kutoka mbinguni. Hakwenda kwa kuhani fulani wala kwenye kanisa fulani. Mungu akashuka akakaa kwenye kichaka. Katikati ya kichaka kuna kijiti. Mungu akakaa kwenye kijiti. Hii ndiyo ya ajabu ya dunia kushangaza. Wonderful ni kwamba Mungu hajawahi amini mahekalu na madhehebu na masinagogi. Mungu ameamini kitu ambacho watu hawakiamini wala hawakitarajii. Ni kile ambacho hakina heshima kijulikana. God has trusted on it. Somebody say amen. Ndio maana kura ya Mungu ni tofauti na kura ya wanadamu. Nani angeamini? Mzee yupi wa kanisa angeamini? Kwani yupi angeamini Mungu angeshuka na kukaa kwenye kijiti? Wengi wangesema haiwezekani, ni uchawi, ni mazingaombwe, ni uchafu.